People, welcome to my channel. Thank you guys for always tuning in to each and every video I do. I don't take it for granted. Nawapenda sana sana sana. Anyway guys, it's been a mission with ups and downs. Now the reason as to why I'm saying this mission iko na panda shuka. This is the reason. Seniordave and Freddy wamesha meet huyo mzee. Na huyu mwanamke wa OCS ameshawaambia huyu ni baba ya bwana yake, ni baba ya OCS. Na kitu ambacho kimeweza kunichanganya sana, and I'm still asking myself some questions, is huyu mzee ameulizwa jina ya OCS, jina yake halisi hakujua. Na kuna vitu zinakujaga zikijifananisha. Mshaijiuliza why some spirits appear kwa watu? Mi nadhani hata huyu mwanamke ni kama anajifananisha, ni kama ni kispirit kinajifanya wife ya OCS. Na huyu pia mzee ni kama spirit inajifanya baba ya OCS. It might be that, it might be the same. Msione hivyo. Na huyu ni mganga, na the reason is to why tunasema ni mganga ni unaona venye walikaa hapo, Seniordave alianza kuumwa na tumbo, na akaenda akajilaza pale, na akaambia Dci Fred venye alirudi akamwambia enyewe nasikia ninaumwa na tumbo, na hawajakula chochote, but mganga si lazima akupee chochote, si lazima ukule ndo ukuwe na nini na some reaction kwa mwili yako, no. He can do anything. Anaweza kuangalia tu na uganga ikufikie. Na but kenye tu ninajua, Freddy is one of the strongest person peoples wenye nimepatana na wao, na despite ya OCS na huyu mtu mwenye anajifanya baba yake, huyu ambaye ni mganga na wanajifanya hapo iko spirit kama ya baba ya OCS. Sidhani kama kuna baba mwenye hajui watoto wake. No one. No one. I mean, sidhani kama kuna baba mwenye hajui watoto wake wote. How comes huyu mzee anasema ati hajui, anaulizwa jina ya OCS anasema hajui, ati hakumbuki? How? Aje? Kuna vitu zingine tunafaa kuconnect. We are supposed to connect this. But asijali, Freddy ako na yeye hapa kwa hapa. It doesn't matter chenye atawafanya, but ako na yeye bumper to bumper. One step mistake taonyeshwa. Yeah. Maswali tuko nazo. Maswali tuko nazo. Kwani OCS anakaaga huko? Mbona sioni kama anakaaga huko? Sioni kama anakaaga huko. Hata huyu mwenye anajifanya baba yake si baba yake. Mimi sijui mbona niko na instinct zinaniambia huyu si baba yake. No way. Hata huyu mwanamke inaweza kuwa hiyo chupa yenye aliacha na huko aliacha nini yake hapo. So maybe it can be still a spirit. Inaweza kuwa ni spirit. Yeah. Inaweza kuwa ni spirit inajifanya mwanamke wa OCS. But mambo ziko, mambo ziko.
Mambo ziko you guys. Sahii ndo wanakapitia sasa. But we hope the best of them. By the way, tunawawish mazuri kwa hiyo mission, at least watokee wakiwa hai, watokee wakiwa salama. It doesn't matter njia yenye watatumia kushika OCS. It doesn't matter venye watafanya ndo OCS aingie kwa mtego yao. It doesn't matter venye watadeal na huyu mganga wa OCS, huyu mwenye anajifanya baba yake. Sijui mbona instinct zinaniambia huyu ni mganga wa kawaida ambaye si baba yake. Inawezekana si baba ya OCS. Yes. Anyway guys, hakikisha una subscribe. Make sure you subscribe. Road to 10K subscribers. Please, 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 please. Kindly tell your friend, tell your cousin, tell your brothers, tell your sisters, tell your mom, tell your father, tell your aunties, uncles, relatives, yani your college mate, your university mate, your lecturers. Waambieni wote wa subscribe. Subscribe, subscribe. Please subscribe. Ne? Na by the way tuendelee kuwaombea cause we majaribu sasa imeanza kukua mingi. Imeanza kukua mob. We venye tunaenda majaribu inakuwa ngumu sasa kwao. Huu ni mganga mwenye bado hajajionyeshana but ni mganga. Yeah. Kwa nini Senior Dave alikuwa sawa all of a sudden anaumwa na tumbo? Kwa nini? Tuko na maswali kadhaa kadhaa ambazo tunajiuliza na maybe huyu mwanamke wake she can be a spirit. Anaweza wafuata kama spirit. Yeah. Anyway, chenye tunafaa kufanya ni kuombea Senior Dave na DCI Frederick cause we, mambo sasa imekuwa ngumu sasa, si venye tulikuwa tunadhania. Imekuwa worse. Washapatana na mganga mwingine mkubwa kuliko Mafingumu. Anyway guys, subscribe, subscribe, subscribe. We are on road to 10K. Hakikisheni tu una subscribe. Hakikisha tu una like hii video please. Please, please, I beg. I beg of you. Please, please, please make sure you subscribe. Na haikucost anything, imagine. It doesn't cost you money. It doesn't cost you energy. It doesn't cost you anything by subscribing. Make sure you na subscribe hapa tu. Please. Anyway, guys, thank you guys for coming to watch my videos. Until next video, to meet on my next video, okay? I love you guys. I appreciate your support. I love you, each one of you.